Mchambuzi wa soka Alex Ngereza anasema Aziz Ki alipaswa kufukuzwa Yanga kwa kutoa siri za timu. Alex Ngereza anasema hivi, kwa klabu kubwa kama Yanga ambayo kila mtu wa michezo anaamini kwa Yanga ina uongozi makini tena wenye mafanikio makubwa sana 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 kwa sasa nchini, kuona mchezaji anatoa siri kama hii ni wazi kuna shida kwenye uongozi kutunza siri. Kuna vitu ambavyo wachezaji hawapaswi kuambiwa mpaka hapo kila kitu kitakapokuwa kimekamilika, lakini kama bado mambo hajakamilika basi wasiambiwe chochote. Sasa kwa kauli ya Aziz Ki ambayo ameitoa jana tayari inaondoa shauku ya watu kutaka kujua kama ni kweli Dube anasajiliwa au la. Hapa itakuwa ngumu hata kwao kama wanahitaji mdhamini siku ya utambulisho wa mchezaji huyu, kwa sababu tayari watu wameshajua kuwa ni kweli anaenda Yanga. Aliweza kuzungumza Alex Ngereza ambaye alidai kwamba Aziz Ki aliweza kutoa siri za klabu, hivyo alipaswa kufukuzwa Yanga kwa kutoa siri za timu, ambapo Aziz Ki aliweza kuyatoa ya moyoni kwamba yeye kwa msimu huu tayari Prince Dube kutokea Azam tayari ameshasajiliwa na klabu hiyo. Kwa mujibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba kibiashara haijakaa vizuri kwa kuwa hata mdhamini siku ya utambulisho mchezaji haimpi shauku mtazamaji wala shabiki kwamba ni mchezaji yupi ambaye anatambulishwa, kwa kuwa tayari ameshatambulishwa mapema kabisa. Kwa hiyo Aziz Ki ilipaswa aweze kufukuzwa kunako klabu ya Yanga kwa kuwa anahisi kuna shida kwenye uongozi. Uongozi haukutakiwa kuweza kuambia wachezaji kitu chochote cha siri hadi pale kitakapokuwa kimekamilika. Lakini kwa ikiwa hicho ambacho amefanya Aziz Ki, basi inaonyesha hata kwenye uongozi kuna shida. Hivyo wachezaji kuweza kutoa siri hizo, basi wakati jambo lenyewe hajakamilika, basi kuna shida katika uongozi. Hivyo Aziz Ki ilipaswa afukuzwe kwa kuwa haileti picha nzuri kibiashara kuona mchezaji anaweza kutoa siri za klabu kama alivyofanya Aziz Ki. Endelea kufuatilia, subscribe, comment, share, weka alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu.